Muulize hilo swali.
Bob Zaka, vipi maandalizi yakoje visiwani Zanzibar? Leo ndo mchezo wa fainali.
Leo tunamalizia maandalizi madogo madogo ya nje ya uwanja, kwa maana kwamba mambo ya tactics ambayo yanakuwa kwenye vyumba vya wachezaji, kwenye mkutano wa wachezaji na kocha wanajadili mambo yao, lakini yale mambo ya uwanjani yalishamalizika tangu jana na yamebakia mambo mengine tu madogo madogo ambayo ratiba zake zinasema zitakwenda kadri saa zinavyoenda hadi ufikie muda wa mchezo. So kwa kifupi ni kwamba kila kitu kipo kwenye control.
Amufi kucheza na Yanga mabingwa msimu huu
Hapana, Azam FC kwa kaliba ya timu tulionao, tunaojenga na tunaokuwa nayo, hizo ndio timu za kucheza nazo. Yaani sisi tunaandaa timu yetu kucheza na timu za aina hiyo na zaidi ya hapo.
watu wa Champions League.
So hatuwezi kuogopa kucheza nao wala kuingia na hofu yoyote, kwa sababu ndio timu ambazo tunastahili kucheza nazo. Sisi hatustahili kucheza na timu zaidi ya hapo. Hizo timu za kaliba hiyo ndio tunacheza nazo. So hatuna hofu yoyote, na wachezaji wanapenda mechi kama hizi, wanaenjoy hata wao. Yaani ni sawa na kusema dereva mzuri anapopata gari zuri kwenye safari ndefu ndo anaenjoy. Yaani huwezi kusema dereva mzuri afu unamwambia hii safari ndefu unaogopa, unaogopa. Hapana, ndio safari anazotaka. Safari ndefu ili anyoshe goti vizuri, gari ichomoke, mambo yawe mazuri.
Ni kweli mmeandaa paredi la Irizar kwa sababu mna rekodi nzuri visiwani Zanzibar,
Utamaduni wa ushindi wote ni unaposhinda unafurahi. Sasa kufurahi, kila mtu ana namna yake ya kufurahi. Kuna wanaofurahi kwa kufanya parade, kuna wanaofurahi kwa kula pilau tu, kuna wanaofurahi kwa kufanya dua, vitu vingine vyote hivyo vinawezekana. So wacha kwanza mechi ipite, hivyo vingine vitajulikana baada ya hapo.
lakini paredi inaweza ikawepo.
Ya, ni mojawapo ya option. Yaani katika namna ya kusherehekea ubingwa kuna namna nyingi za kushangilia. Mojawapo ni kufanya parade. Japo sio njia pekee, yaani zipo na namna nyingine za kufanya. So katika hizo itaangaliwa iko wapi sahihi kwetu, tutaifanya.
Watu wa Champions League wenzenu wametoa kombe la ligi kuu wamelipeleka Kilimanjaro. Nyinyi Mungu ikimpendeza mkatoa mtalipeleka wapi?
Na kupeleka nako sio swala la kusema unaigana au unapeleka wapi. Yaani kila mtu anapeleka sehemu anayoona kwake sahihi. Na kwenye haya maisha kila watu kuna ujumbe wanataka kuutoa. Mtu akifanya hivi usifikiri kafanya kwa sababu tu ya furaha ya kufanya hicho kitu. Kuna ujumbe anampa mtu mwingine. So sisi na wenyewe tutafanya kwa kile kinachotupendeza sisi. Kama itakuwa ni usalamu kwa mtu mwingine au ujumbe kwa mtu mwingine, kama ni kwa ajili ya nafsi zetu sisi kujifurahisha, tunaweza kuamua kupeleka kwenye kituo cha watu yatima. Inawezekana tu kila watu wanaweza kupeleka sehemu yao. Kwa hiyo kila sehemu
Kwa hiyo kombe kwenda mlima Kilimanjaro ni ujumbe sehemu ile.
inawezekana, sinasema kila mtu anafanya kinachomfurahisha. So kama wao imewafurahisha hiyo ya kwao, hiyo haihusiani na sisi.
Nyinyi akiwafurahishi hicho.
Sio kitu cha muhimu, yani sio kwa sababu ni mlima Kilimanjaro au sio kwa sababu kupeleka pale kombe. Kilimanjaro ni mlima wetu wa Tanzania. Sisi katika timu za Tanzania ndio timu ya kwanza kupeleka jezi yetu pale juu. Kwa kama kwa tushaenda tushapeleka jezi yetu si miaka mingi mitano zaidi ya sita iliyopita huko. Tulipeleka jezi yetu pale juu. So kama ni kwenda Kilimanjaro tumeshaenda sisi. Kama tukienda tena tunarudia yale tuliyofanya. So ni sisi tutakachoamua kwamba kama ikitokea hivi tutafanya hivi, tutajua wakati ukifika.
Nikisema huu ni mwaka wa mafanikio zaidi kwa Azam FC toka kuanzishwa kwake, ukiacha walikotoa ubingwa, ni kweli?
Hapana. Sio mwaka wa mafanikio zaidi. Tumefanikiwa zaidi huko nyuma. Yaani kwa mfano msimu wa 2017-18 tulishinda Azam Sports ambao ndio mashindano haya haya. Kwenye ligi tulimaliza wa pili kama hivi ambavyo tumemaliza safari hii, na tulishinda na kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tulikuwa na treble unaweza kusema. So unaweza labda ukasema msimu huu kama ukiacha msimu wa ubingwa wa ligi. So huu msimu mpaka sasa anyway hatujashinda taji lolote. Tuko kwenye finali, kama tutashinda itakuwa tumeshinda taji, labda tumeweza wa pili kwenye ligi, lakini bado msimu huu tulishinda na kingine. So hauwezi kuwa the best ever.
Azam FC mnaonekana mkifurahia msimu huu, yani kwa mtu ambaye hana rekodi za kihistoria zaidi za soka la hapa nyumbani anaweza kaamini ndio msimu ni bora sana. Unadhani kwa nini mmekuwa mkifurahia sana msimu huu?
Sisi tuna furaha tu, sisi sio watu wa huzuni. Sisi sio watu wa huzuni. Azam FC ni watu wa furaha. So yeye anatuona tunafurahi saa hizi ndo anaanza kujiuliza maswali, lakini kwa sababu alikuwa hatufuatilii jana juzi, sisi tuko na furaha tu, sisi hatujai kuwa na huzuni. Kwa sababu tunajua huu mpira unaweza ukapata matokeo mazuri, ukapata matokeo mabaya, lakini haikufanyi sasa wewe ukonde moyo, kwa sababu kuna msimu mwingine mbele unakuja, unaweza kurekebisha mambo yako. Mtu anatuona sisi tumefurahi sana msimu huu, tumefurahi kwa kushinda kitu gani? Hatujashinda chochote mpaka sasa. So kwa nini tufurahi sana kiasi hicho? Ila tunafurahi kila tunaposhinda mechi, yani kila mechi tunaoshinda, hata kama timu yetu tutashuka daraja katika huo msimu, labda tumeshinda mechi moja tu, tumefunga zote zilizobakia.
Nafasi
Hiyo moja tuliyoshinda tutashangilia, kwa sababu mpira unatakiwa uenjoy the moment. Ile moment unayokuwa nao ndio enjoy. Usisubiri, kwa mfano mnacheza mechi, umepata goli dakika ya kwanza, basi ushangilie, unasubiri mpira uishe. Shangilia wakati huo goli imefungwa, shangilia, kwa sababu unaweza ushangilie tena.
Kwanza unasema unasubiri dakika ya mwisho, wenzako wamesawazisha mfunga la ushindi, hujashangilia kabisa. Kwa hiyo shangilia pale unapopata. So mtu katuona tumeshinda tunashangilia, ndio hivyo hivyo inavyokuwa. Sisi ni watu wa furaha.